Yako na dhambi iko kwako kwa sababu ya kuacha huyo mtoto huko nyuma. Vijana, tafadhali, sijui ni nini imetendeka na vijana wetu, na tutakuwa na program ya NGAAF ya kuempower vijana ili tuzungumze vizuri, kwa sababu mimi nimeona hata mimi kama mheshimiwa saa zingine vijana wananikosea heshima. Wajua saa ile waliweka namba yangu kwa mtandao, wakaanza kusalimia kila mtu. Ni wao wamenitumia mapicha ya vitu ambao hata sijui wanafikiria ni nini hiyo kitu, lazima niiangalie. Ha? Wengine wananiambia wako na ma inches. Ha? Inches na inches. Sasa mimi najiuliza, wewe ni kijana kama mtoto wangu, mimi niko na miaka 60, alafu unaniambia uko na inches, alafu unatoa suruali, unachukua picture hata haijasimama unanitumia, unaniambia nifanye nini na hiyo kitu? Ha? Hapo sasa umefanya aje? Ha? Alafu hata si yako, umechukua picture kutoka mtandao, kwa sababu hiyo yako huwezi kupiga picture, kwa sababu ukiweka picture haionekani. Ha? Vijana, muwe na heshima tafadhali, kwa sababu kama munafikiria mimi kama mama siwezi kuwaona, lakini mujue Mungu halali. Na Mungu akiona umekosea, wajua kwa Biblia inasema honor your mother and your father. Haijasema birth mother, birth father. Haijasema mother na father ule amekuzaa. Ni honor your mother and your father. Mtu yoyote ambaye anaweza kuwa mama yako kwa sababu ya rika, mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na kama baba yako kwa sababu ya rika, unafaa umpatie heshima. Saa ile vijana mnakosea wa mama heshima au mnakosea mababa heshima, mujue Mungu anawaona. Na Mungu akiona umefanya vibaya haezi kufurahi na maisha yako haiwezi kwenda vizuri. So mimi ninataka kuambia, hata musalimie mara ngapi, sisi tutaendelea kufanya kazi kulingana na zile kura tulipata, kufanyia Wakenya wote kazi mpaka tufike hiyo siku ya elections. Wajua kutishwa tishwa kila saa, mimi nawaambia, wajua hatujui ya kesho. Leo nimesimama hapa, kesho siwezi kuwa hapa labda. Ha? Sisi tunafaa tukae na amani, tufanye kazi, tujenge nchi yetu, tujenge jamii yetu, tujenge familia yetu. Huko bunge ninapigania free education, free secondary education. Nimesema hii mambo ya bursaries, hata tukipewa bursaries tunapatia wachache, na hata tukikupatia 10,000 na mtoto wako boarding, na hiyo boarding itakuwa 55,000, alafu mtoto anafukuzwa shule, anakaa mwaka mzima, term moja amekaa nyumbani. Nimesema tufanye education free na inawezekana. Wajua saa ile Kibaki alisema free primary, kila mtu alicheka akasema haiwezekani, lakini inawezekana. Saa ile serikali imeanza kuangalia vile pesa inawekwa, kwa sababu bursaries hatuwezi kufika kila mtu, lakini free education kila mtoto atafikiwa. Ndio maana napigania free education. Mkiona mbunge wenu mwambie tumeshukuru hii bursary saa hii, lakini ujue hata kama umenipatia 5,000, 10,000, 15,000, mtoto wangu hawezi kumaliza masomo. Afadhali upatie free education, kila mtoto amalize shule. Mimi nahangaika sana saa ile na nasikia mtoto ako nyumbani na masomo inaendelea. Tunafanya mama aende ajaze form, apite ofisi hii, ofisi hii, ofisi hii, tunakosea heshima badala ya kutafuta chakula ya hiyo siku. Nimepingwa kabisa bunge, kila mjumbe amekataa, na mimi nimesema kama unataka kweli watoto wasome, kwa nini basari ipitie kwa mkono yako? Afadhali watoto wasome, wakienda kwa shule waandikishwe, tujenge ma classroom zaidi, tupeane mavitabu, kila mtoto apate nafasi ya kusoma bila mama yake kuhangaika na babake kuhangaika. Okay? Mpaka hiyo ihitimizwe, tutapeana bursaries. Lakini tunajua watoto wengi wa Kenya bado wanaumia bila elimu. So mkisikia nikisema free education, kwa sababu sasa tunasema tutawapatia education free primary, tunawapatia HELB university na college, alafu secondary ambao ni delicate sana, Tunasema lazima mulipe. Daytime ni free, lakini day hata kama ikiwa free, day schooling, hatuna mashule ya kutosha. Tuweke hiyo pesa yote ya bursary, tuongeze ma classrooms ya day, watoto wote waingie shule, kwa sababu secondary imekuwa shida sana, watoto hawasomi, na wale ambao wanaingia boarding, wazazi hawawezi kuitimiza hiyo fees ambayo inatakikana kuwa paid. So tunataka kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Kuna hii NHIF na SHIF, na ninajua kuna kitu ambayo inakuwa na kasoro sahihi, lakini ninajua saa ile itawekwa na tuangalie vile inafanya kazi, tutarekebisha. Kitu tunataka, hatutaki Mkenya yoyote aende hospitali akose kutibiwa kwa sababu hana pesa. Tunataka kila Mkenya atibiwe. Tunataka dawa iwe kwa hospitali. Tunataka daktari awe kwa hospitali. Tunataka walimu wawe kwa mashule. Lakini hiyo yote tunataka amani na tunataka kuombea nchi yetu. Wajua saa hii kwa mtandao kila siku tunatukana rais wetu. Tupende tusipopenda, he's the president of the Republic of Kenya. Tumpatie heshima yake kama rais, kwa sababu hiyo kazi si rahisi. Mimi kama woman rep navuta nyele. Yeye ni rais na ni mtu mmoja, tumempatia hiyo kazi ya kuangalia Kenya. Ha? Saa hii wajua, nikiwaambia ukweli, ha? Yeye mwenyewe ameona hawezi kufanya kazi na Riggy G. Ndio maana amesema nimtoe, kwa sababu hatutaki kuwa na serikali ambayo haiwezi kwenda mbele. Tungojee koti iseme vile itasema, lakini mimi ninataka kusema, nikiangalia William Samoei Ruto, huyo mtu anatufanyia kazi na roho yake yote, lakini wajua kila siku tunamuita nini? Mmemkataa? Hapana, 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 goja, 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 goja niwaambie. Wajua chuki ni kitu kibaya sana. Chuki ni kitu kibaya sana. Ha? Wewe hata upige kelele aje, he's the president of the Republic of Kenya. Na yeye ndio anaweka stability kwa hii nchi yetu. Wajua tunafundishwa chuki. We mwenyewe kama unaona yeye hafanyi hiyo kazi vizuri, jitolee uende uchukue hiyo kiti. Si ujitolee uende uchukue hiyo kiti. Uende ukuwe rais, uende ukuwe MCA, uende ukuwe MP, uende ukuwe woman rep. Wajua mnaweza kufikiria hiyo kazi ni rahisi, na yeye ni mtu mmoja peke yake. Kile kitu mnaweza kufanya, wajua watu wanataka sisi tuchukie yeye. Tukichukia yeye, tunachukia nchi yetu. Tafadhali, mimi nataka kuambia, he's the president, hata tupende tusipende, mpaka 2027. Tuangalie vile anaweza kutufanyia kazi. Chuki si ya Mungu, uadui si ya Mungu. Ha? Mungu anataka amani na anataka mahaba. So ile kitu nataka kuambia, hii vile tumekaa hapa leo na hii pesa yote ambayo tumetoa kutoka serikali, yeye ndio president. Na I appreciate the job he is doing. Tumeelewana? Asanteni sana. Wacha niregeshe hii mic kwa Lumumba. Sasa ngoja, nataka kupeana sanitary towels, ha? Kila mama apate sanitary towels mbili. Lakini wakikuja kupeana, tafadhali, sanitary towels inaweza kupeanwa kwa kimya, ili kila mtu apate, kwa sababu saa ile utasimama itakuwa ngumu.